Wako wanaume ambao anaenjoy, si unajua maana yake, yani anastarehe kukuudhi na kukujeruhi. Siku zote yeye anakukosoa na hana shukrani. Wapo majumbani au hawapo? Wapo. Ehe. Ni sifa ambazo wanazo baadhi ya wanaume, ambazo wanashtakiwa nazo wanaume wengi. Yeye anastarehe kukuona wewe daima umenuna, ukilia ndo kabisa, yani raha mustarehe kabisa yani. Sawa. Na kukosoa vitu vidogo vidogo, yeye haangalii makubwa uliyofanya, anaangalia vidogo vidogo sana. Wanaume wa aina hii, ndugu zangu akina mama, usimuonyeshe udhaifu, sawa eh? Ehe. Yani akikuudhi ukaudhika, yeye anafurahi. Akikupa neno hivi ukanuna, yeye anafurahi. Ukaingia chumbani ukaanza kulia, ndio kabisa anafurahi. Yani ni wagonjwa hao wanaume, ni wagonjwa, ni wagonjwa wa nafsi. Anafurahi na anaenjoy akimuona mwenza wake mwenzake yupo katika dhiki. Sasa jinsi unapokuwa kila siku unalia, unanuna, unafanya nini, ndio unamnenepesha. Sio unamnenepesha katika mwili, unamnenepesha katika zile hisia zake. Unachotakiwa wewe, hata kama utalia, kalilie sehemu ambayo hata kuhisi kabisa. Sawa? Futa machozi yako alafu rudi tabasamu. Si ndio huyu nilikuwa nimemuudhi sasa hivi huyu. Naona unamuonyesha kwamba yote uliyozungumza haya yameingilia hapa, yametokea upande wa pili. Kwa njia kama hiyo utamrudisha kwenye mstari, kwa sababu ni mgonjwa. Atakasirika, atafanya nini, atafanya nini, lakini wewe unamuonyesha kwamba yote unayazungumza huwezi kunipata, huwezi kupata hisia zangu. Kwa hiyo ndo dawa pekee ambayo unaweza ukawa nayo. Kulia mbele yake sio kwamba ndio unatatua tatizo, ndio unaliongeza tatizo linakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo usionyeshe udhaifu mbele yake. Kuna wanaume ambao siku zote wewe ndio mchawi wake, yani makosa yote anakulimbikizia wewe. Kuna mengine kafanya yeye, lakini akija atatafuta njia moja au nyingine aseme tu hiyo yote ni kwa sababu yako wewe. Hata kama wewe ulimtahadharisha ukamwambia baba fulani itakuwa hivi itakuwa hivi, akatokea ikatokea mambo matatizo mabaya yametokea, atarudi atakwambia yote inatokana na wewe. Anataka kila siku atafute mchawi mwingine asiyekuwa yeye, anakimbizia matatizo yake kwako wewe. Hii ni aina ya wanaume ambao wapo katika majumba yenu. Kuna wanaume ambao haamini mtu, yeye daima anahisi kwamba unamzunguka na una jambo la siri ambalo unalo siku zote, yani yeye hakuamini kabisa kwa lolote. Ukichelewa, ukiwahi kwake ni matatizo, ukifurahi, ukinuna kwake ni matatizo. Hata ukifurahi umefurahi nini? Kuna kitu kinakufurahisha wewe dhidi yangu mimi, umeona? Ukinuna umenuna nini? Sawa, nyumba yote haina furaha. Yani yeye kwake daima anahisi kuna kitu nyuma yako ambacho kinakuzunguka. Wako wanaume wa aina hii ambao mnatakiwa mjue jinsi gani ya kuishi nao.